Hedhi miongoni mwa wasichana shuleni Busia, mashirika mbalimbali kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Busia yameungana kunradhi, ili kupeana hamasisho la hedhi shuleni. Hii ni baada ya kubainika kwamba wasichana wengi hawamudu gharama ya sodo kila mwezi. Tazama taarifa hiyo. Baada ya kubaini kwamba afya ya hedhi imekuwa changamoto kwa baadhi ya wasichana katika kaunti ya Busia, mashirika mbalimbali yakishirikiana na serikali ya kaunti ya Busia yalikongamana katika shule ya msingi ya Mabunge RC iliyoko katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, ili kupeana mafunzo kuhusu afya ya hedhi na jinsi ya kuikimu. Akizungumza baada ya kutoa hamasa kwa wanafunzi waliohudhuria kongamano hilo, balozi wa masuala ya hedhi wa kaunti ya Busia Christine Namaindi amesema kuwa kupitia kwa mpango wao wa Tuseme Club, unyanyapaa umepungua, mbali na wasichana kupata fursa ya kujieleza na vilevile kufunzwa kutengeneza taulo hizo za hedhi kwa kutumia kitambaa.
For these issues, on issues of menstrual hygiene. And then there's this subject of trying to break the silence through demystifying the cultural norms or taboos, because up to the moment we still have regions or communities where the whole subject of menstrual health management is still a taboo topic. So we want to normalize the whole subject of menstrual hygiene management so that it helps to end stigma.
Aidha, mshirikishi wa Forum for Africa Women Educationalist Kenya FAWE Evelyn Amunga amesema kuwa wanawahusisha wanafunzi wa kike na vilevile wa kiume katika masuala hayo na kuwapa fursa ya kufichua changamoto zinazowaathiri ili kutafuta suluhu mwafaka na kuimarisha elimu ya mtoto wa kike.
Our intervention in schools is through the Tuseme Club. And through the Tuseme Club, we give girls opportunity to speak out issues affecting them. So that's why we are here as Tuseme Club members from 4 schools within the county, so that we can address the issues of menstrual health that are affecting our girls and how we can find solutions to solve those problems.
Usemi huo uliungwa mkono na Mwalimu Maureen Asiko ambaye ni balozi na mwanzilishi wa taulo za hedhi zilizoshonwa, akisema kuwa ubunifu huo umeimarisha idadi ya wasichana wanaohudhuria masomo wakati wa hedhi kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali. Salma Swaleh, Runinga ya KU.